Kwenye mambo ya afya. Afya ni eneo muhimu sana. Namshukuru sana Waziri Gwajima na naibu wake Mollel. Wamefanya kazi kubwa mno, mno, mno. Lakini moja ya tatizo kubwa la nchi yetu ambalo serikali inapaswa iliangalie kwa jicho la pekee ni afya. Vikubwa. Yeye sio malaika wala sio Mungu wala Yesu wala Mtume Muhammad, lakini kama binadamu ametumia nafasi yake kama rais kufanya jambo kubwa sana. Mawaziri wote aliowachagua ni wazuri, hawana kashfa. Mimi nawaona hawana kashfa karibu wote. Kwa hiyo wale waliotegemea kwamba wanaingia bungeni wanakuwa mawaziri, kawapiga wote nje. Na hata wale mawaziri waliokuwepo wale walijua watarudi walio wengi. Mzee bwana, mzee ni kichwa sana. Yaani mimi urais ni kati ya viongozi wenye maono makubwa sana. Ukimwangalia Rais Magufuli unaweza kadhani ni mtu wa kawaida, lakini anaona mbali sana. Mimi hapa nimekuwa nafanya kazi za harakati za kumtetea, lakini pia namuogopa sana. Ninamtetea na wala sina cheo chochote, lakini wakati mwingine naogopa tu. Kwa hiyo sio mtu wa kawaida, sio mtu wa kawaida hivi. Nikimwangalia alikomtoa Gwajima yule mama au yule waziri wa ujenzi, natafakari sipate jibu. Lakini ni kati ya machaguo mazuri kabisa aliyoyafanya. Kabisa. Mawaziri wote ni wazuri aliowachagua. Lakini hawa wawili ambao sio hawakuwa wabunge kawatoa wapi? Na ukiangalia kazi anayoifanya Gwajima halali. Yule wa ujenzi, yani kuna vitu vya msingi sana. Kwa hiyo sasa rais ametumia vitu vigezo, yani ametafuta baraza ambalo kwa kweli baraza ambalo ni zuri na Watanzania wape ushirikiano, kina Jafo hao. Kuna vijana wengi kina Bashungwa, kina Aweso. Yaani age yao ni ndogo ndogo tu hivi, lakini ni vijana wanaona mbali sana. Na utaona wameanza kukimbia, yani hawakai ofisini. Leo wewe Aweso yuko huku, sijui Jafo yuko huku, sijui yule wizara mpya yule ndugu lile yuko huku, sijui kina Silinde wako huku. Yaani watu wote wanatembea, hawakai. Kwa hiyo mimi nimshukuru, tumshukuru Mwenyezi Mungu tu kwamba tuna rais ambaye ana msimamo, anajiamini, ana uchungu na nchi yetu, ni mzalendo, na Watanzania mnapaswa kuendelea kumwamini na kumsaidia katika majukumu yake aweze kumaliza salama miaka yake mitano iliyobaki. Kwa hiyo ni rais bora wa Afrika. Magufuli angeweza kuitwa hata rais wa Afrika kutokana na kazi aliyoifanya. Kuna baadhi tu ya watu ambao wanamuona hafai, ni baadhi ya wale watu ambao walikuwa wanauza rasilimali zetu, serikali haifaidiki. Walikuwa wanajiona kwamba grupu ya watu wachache ndo wanafaidi mali ya nchi hii, wananchi walio wengi wanyanyasike. Kulikuwa na kagurupu fulani ambako kalikuwa kamejitenga na watu wa kawaida. Sasa hako kagurupu ndo kanamuona rais hafai, lakini kwa ujumla wake Watanzania wanamwamini sana Rais Magufuli na wanaendelea kumwamini, na ni rais ambaye amekuwa mfano si tu kwa Tanzania lakini hata kwa nchi jirani na nchi zingine za kimataifa. Kwa hiyo ninachoweza kumzungumzia Mheshimiwa Rais Magufuli ni mpole, ana utu, lakini ni mkali sana kwenye mambo ya msingi. Rais Magufuli ni mkali kwenye mambo ya msingi na hana rafiki wala ndugu kwenye mambo ya msingi. Tunahitaji rais wa namna hiyo. Penye maslahi ya taifa hawezi kucheka na mtu, ananyoka. Kwa hiyo ninachoweza kumzungumzia rais ndio hicho, kwamba sio rais wa kawaida, ni rais ambaye ana misimamo kwenye mambo ya msingi, na misimamo yake ina tija kwa taifa letu, ina tija kubwa sana kwa taifa letu.
Sawa. Lakini wewe unapoangalia, yani katika maisha yetu sisi wa Tanzania, kama sauti ingekuwa imefika kila nyumba kwamba jamani, hii kero ya dawa, tunao utaratibu wa bima zetu. Kama we ni mwajiriwa, inajulikana ni mfuko wa bima ya taifa, si ndio, wa afya. Kwa wengine ambao sio waajiriwa, kuna hiyo inaitwa CHF, ICHF, tunasema hivi CHF iliyoboreshwa, ambayo CHF iliyoboreshwa Unalipa 30,000, kaya yako ina watu 6, si ndio eh? Munapewa kipande, munatibiwa mwaka mzima. Huo utaratibu upo, mlishawahi kuusikia?
Tumeusikia.
Na maana mkurugenzi wa tiba unatakiwa vituo vyako vyote viwe na coordinator wa kuhubiri hizi habari, ambako kwenye jamii sasa ndiyo kazi. Tuna watu wanaitwa waganga wakuu wa mikoa na timu zao wako pale 8, waganga wakuu wa halmashauri na timu zao. Tuna maafisa ustawi wa jamii. Huu ndio ustawi wa jamii. Mnastawisha nini sasa kama watu wenu kule mnao wasitawisha jamii hawajui kama hivi hata mambo ya CHF? Tuna maendeleo ya jamii. Maendeleo ya jamii iko chini ya wizara yangu, na wenyewe wanaendeleza nini sasa kama hawana mipango ya kwenda kuwaeleza watu hizi habari njema walizopewa na serikali yao? Serikali kwenye ilani yake sasa hivi ya uchaguzi mkuu wa Chama cha Mapinduzi 2015 imesema pale tunakwenda kuimarisha bima ya afya kwa wote. Tunapeleka mswada wa sheria kabisa, lakini hatuwezi kupeleka mswada wa sheria tu kama kule chini mifumo ya kuwahamasisha watu waelewe, wafurahie, wakubali, si ndio mama?
Hatuijui, ndio, hatuijui.
Hii sio sawa. Lakini tuna watu kule kazi yao wanasema mimi afisa ustawi wa jamii, unastawisha nini? Mimi afisa maendeleo ya jamii, sishai kuwasikia vuu na gari, anaendeleza nini?
Sana. Kuna gari.
Kule tuna mtu anaitwa sijui mwingine mganga mkuu wa halmashauri na timu yake, ana gari anakwenda huko. Iwe ni ajenda ya kudumu, mganga mkuu wa mkoa, mganga mkuu wa halmashauri na timu zenu pamoja na maafisa ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Umeenda ziara, uniambie umeeleza hizi habari kwa watu wangapi? Tuna mitandao ya kijamii, tuna redio chungu mbovu. Leo mtu anakuja kushangaa hapa, he, kumbe tungekuwa tumejiunga ingekuwa ni hivi. Na hutibiwi kwenye kituo hicho tu, unaanzia huko kwenye kituo chako kama ni zahanati, hawana uwezo, unakuja nayo hapa kwenye kituo kikubwa, na uishii hapa tu. Umesafiri umeenda Morogoro, wanakupokea, sijui umenyelewa. Dodoma hospitali ya mkoa wanafanya, si wanafanya? Si wanafanya Dodoma au hawafanyi? Sasa watu wengine hawataki kufanya kwa sababu sijui ni uvivu au kutokuamini hili, hapana. Kwa hiyo ndugu zangu, tuelewane kwamba tunawaandaa wananchi kwenda kwenye kutekeleza kilichomo kwenye ilani, lakini kianze na elimu ya kilichopo. Wao wameshazoea kabisa. Tutakapofika hapo imepitishwa hiyo, wananchi watasema tunakifahamu. Sasa toka tumeanza kusema CHF mpaka leo wao wenzangu hawasikii. Haya mama, tutafanya kazi kuanzia leo leo.